Amen. Mungu asifiwe.
Amen.
Naomba nikusalimie tena katika jina zuri la Mwokozi na Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Asante kwa ajili ya kibali ambacho Mungu ametupatia, na mshukuru mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa kanisa hili na bishop kwa ajili ya wakati huu mzuri. Na bado tunaendelea na semina yetu. Ujumbe wetu haujabadilika, bado tupo kwenye ubatizo katika Roho Mtakatifu. Na tulishaona kwenye utangulizi Roho Mtakatifu ni nani, na tukaona ubatizo ni nini, nani anayebatiza, tukaanza kuangalia sifa za mtu anayestahili kubatizwa. Na jana tukaangalia kwa nini ubatizwe katika Roho Mtakatifu, yaani ule umuhimu. Unajua, ukiona umuhimu wake unaweza ukaweka bidii. Ukiona faida ya kubatizwa katika Roho Mtakatifu, inawezekana kama hauelewi sawasawa, unaweza ukaona kama ni kitu cha kawaida tu, sio lazima sana mpaka nibatizwe, si mradi nimeokoka. Lakini tunapojifunza, ukishajua itakusaidia sana kutoa kipaumbele na kujua kabisa kwamba kumbe kitu ni cha muhimu. Lakini tuliangalia mambo mengi, lakini jioni ya leo natamani twende hatua nyingine, kipengele cha ngapi? Cha tano. Nataka tuangalie sababu zinazoweza kuwafanya watu wengine wasipokee ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu uko uwezekano kabisa ukasema, mimi nimekuwa nikitamani sana na nimekuwa nikijitahidi mno, lakini sijawahi kuona, sijajua nina shida gani, sijajua kama ninastahili au namna gani. Sasa nataka tuangalie tu sababu zinazoweza kuwafanya watu wengine, lakini sio wewe, watu wengine wasipokee ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yaani kwa tafsiri nyingine, nataka tuangalie vizuizi. Unajua, unaweza kuwa unatamani kuponywa, lakini usiweze kuponywa. Kwa nini? Inawezekana kuna mambo ambayo yanazuia uponyaji wa Mungu usikutembelee. Na bado Mungu atabakia kuwa ni mponyaji, lakini hata kuponya eti kwa sababu unaumwa. Lazima uwe ukidhi vigezo na masharti. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tutaangalia sababu zinazoweza kuwafanya watu wengine wasipokee ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na sababu hizi tunapoziangalia ni za kushughulikia. Yaani hizi ni za kuzishughulikia, kuhakikisha kama ipo mojawapo ishughulikie mpaka ikuache, iondoke. Ni kama ni ukuta linakuzuia. Sasa nataka tu nijaribu kuainisha. Zinaweza zikawa nyingi sana, lakini ziko chache ambazo nimezijaribu kuziangalia kadri Mungu alivyokuwa ananiongoza. Lakini tusome lile andiko letu la msingi kwanza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya kwanza mstari wa 4 na 5. Biblia inasema ule mstari wa 4, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Bwana Yesu alibariki neno lake. Sasa Biblia inasema hata alipokuwa amekutana nao. Nataka nikwambie, ukikutana na Yesu ama zako ama zake. Yaani ukikutana naye hiyo ni ajali, ni lazima ubadilishwe. Ukikutana naye lazima mambo yatakubadilikia. Ukikutana naye, ukisoma kwenye Biblia, watu waliokutana na Yesu hawakubaki kama walivyokuwa. Yaani walipokutana nao tu walibadilishwa kuongea, walibadilishwa kutumika, walibadilishwa kuishi, walibadilishwa kuamini, walibadilishwa maisha yao yote. Ukikutana naye, huyu sio mtu wa kawaida. Ukikutana naye, Paulo alikuwa ni mtu mmojawapo alikuwa anatesa kanisa. Siku amekutana naye anaenda Dameski. Nataka nikuambie, alijikuta kumbe alikuwa anafanya kazi ya kutoanga maji kwenye kinu. Alikutana naye mchana, Mulikia kutoka mbinguni, akadondoka chini. Ukikutana naye utashuka chini. Yaani kiburi chote kitaondoka, majivuno yote yatatoka, dharau zote ambazo unaweza ukawa nazo zinakuondoka. Yaani utajiona si lolote wala sio chochote. Ukikutana naye utamwambia nisamehe. Ukikutana na huyu utajiona ni mwenye dhambi. Ukikutana na yeye utajiona unahitaji kuguswa na yeye. Sasa mtumishi wa Mungu alipokutana naye, Biblia inasema alidondoka chini. Alafu ghafla akasikia sauti ikisema, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, nani Bwana wewe? Akaambiwa, mimi ni Yesu Kristo. Simama uingie mjini Dameski, utaambiwa ya kupasayo kufanya. Ukikutana naye utaambiwa yanayotakiwa uyafanye. Yaani kuna wakati umeutumia kwa hasara. Yaani mtumishi wa Mungu Paulo miaka yote ninarudi, alikuwa hana la msingi aliyokuwa analifanya. Tangu alipokutana na Yesu ndipo akaambiwa aingie mjini Dameski, alafu ataambiwa yampasayo kufanya. Mungu asifiwe. Kwa hiyo hata alipokutana nao hakuacha hivi hivi, aliwaagiza. Alipokutana na Paulo hakumwacha hivi hivi, alimwambia nyanyuka, ingia mjini, utaambiwa ya kupasayo kufanya. Alipokutana na mitume hao wanafunzi akawaagiza. Yaani ukikutana naye kuna maelekezo utapewa, ukikutana naye kuna maongozi utapewa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunapoangalia sababu zinazoweza kuwafanya watu wengine wasipokee ubatizo wa Roho Mtakatifu, hizi sababu ni za msingi sana. Iangalie ipi ipo kwenye maisha yako. Kama ipo, ndugu, kabla tujamaliza ibada, hakikisha unaachana nayo, kwa sababu kinyume na pale, nataka nikwambie utakuwa unakosa mambo mengi sana kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo sababu ya kwanza inayoweza ikakufanya usiweze kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu ni dhambi. Dhambi yoyote yenye rangi yoyote itakuzuia huwezi kupokea ahadi kutoka kwa Mungu. Yaani dhambi itakuweka nje na fensi ya Mungu. Dhambi itakutupa nje na baraka za Mungu. Dhambi haitakuruhusu upokee vitu vitakatifu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kizuizi ni dhambi. Na uangalie kwenye maisha yako, bado kuna dhambi gani inayopoteza? Bado una udhaifu gani ulio nao? Bado una kasoro gani kwenye maisha yako ambayo bado inatembea pamoja na wewe? Ni masengenyo? Ni uongo? Ni umbea? Ni hasira usiyoweza kusamehe? Ni dhambi gani? Wewe unajifahamu, unajielewa, lakini Mungu anakuelewa zaidi kuliko unavyojielewa. Unaweza ukatamani kupokea baraka kutoka kwenye meza ya Mungu, lakini kama una dhambi, sahau. Sasa hii ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Isaya ile sura ya 59, Isaya sura ya 59, 59, Isaya mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hivi: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Sasa hapa anazungumza na watu wa Mungu. Ni watu wa Mungu, lakini bado walikuwa na dhambi. Dhambi zenu zimewafarikisha ninyi na Mungu wenu. Yaani Mungu ni wa kwao, lakini wamegombana nao. Hawana ushirika, hawana mahusiano mazuri na Mungu, na wakati huo huo wanatamani watembee na huyo Mungu. Sasa dhambi inakuzuia usiweze kupokea ahadi yoyote, iwe ni uponyaji, iwe ni baraka, iwe ni ulinzi, huwezi kupokea. Unataka kupokea ahadi yoyote kutoka kwa Mungu, shughulikia dhambi ulio nayo. Si kama naeleweka? Shughulikia dhambi ulio nayo. Dhambi ziko nyingi, zinatofautiana tu, lakini zote ni dhambi.
Ukisoma kile kitabu cha Matendo sura ya pili, Matendo sura ya pili, my God, Matendo ya Mitume sura ya pili, ule mstari wa 37 na 38. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 37 unasema, walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea. Nanyi mtapokea. Yaani Petro hakuambia sasa mnapokea. Alikuwa anashughulikia beria, anashughulikia vitu vinavyoweza vikawazuia. Anasema tubuni mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo linaweza likakuzuia usipokee ahadi hii, kipawa hichi, wala usiweze kujazwa katika Roho Mtakatifu ni dhambi. Dhambi haina simile. Dhambi inakufanya uwe adui wa Mungu. Dhambi inakuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Dhambi ni mbaya sana, ilimfukuza Yuda. Dhambi ilimuondoa Kaini. Dhambi iliondoa watu kwenye kiti cha enzi akina Sauli. Kwa sababu ya dhambi iliwaondoa kwenye uwepo wa Mungu. Dhambi inakufua mavazi yako. Dhambi inakufanya uwe uchi. Dhambi inakufanya usimfae Mungu. Kwa hiyo jioni ya leo angalia ni dhambi gani ulio nayo wewe. Haijalishi unasali na miaka minarudi, hiyo sio issue. Unaweza ukawa unasali lakini una makando kando, una vikasoro kasoro viko vinatembea pamoja na wewe. Nimetembea katika maisha haya ya wokovu na katika kumtumikia Mungu, nimekutana na vitu ndani ya makanisa. Yaani watu wamejichanganya na wamechanganyikiwa. Kuna rafiki yangu mmoja alimaliza chuo cha Biblia, akawa amepelekwa Mwakaleli kwenda kusimamia kanisa moja kule, yale kanisa ya zamani. Alipofika kule akakabidhiwa lile kanisa, akachunga akachunga, ukafika wakati wa Christmas. Kumbe ndani ya kanisa kuna watu wameuzoelea wokovu mpaka wameufanya kama ni vazi la kawaida. Katibu wake wa kanisa, kumbe amefika mahali amekuwa ni yuko kwenye kamati ya ufundi. Hivi nikisema kamati ya ufundi nitaeleweka? Yaani ni mchawi. Sasa siku ile ya Christmas, mtumishi wa Mungu akasimama ili alete neno la Christmas la kuzaliwa kwa Yesu Kristo duniani. Katibu wake wa kanisa akamminya kwenye remote, akambana kwenye remote. Mtumishi wa Mungu akabaki ametulia kimya, amesimama tu mpaka dakika 15. Mke wake alipoona hivi, mama mchungaji alinyanyuka kule, akaja spidi, akaja akamshika mkono mume wake, akamvuta, akamshusha madhabahuni, wakatoka nje. Walipotoka nje, walienda mpaka nyumbani kwao. Kufika nyumbani, walianza kukusanya vitu vyao, wakatafuta gari, wakapakia vitu kwenye gari, pia wakakimbia, wakatoroka. Na aliyefanya hivi ni katibu wa kanisa. Mimi nikasema sio kosa la katibu, inawezekana ni kosa la mtumishi. Tukiwa tumebatizwa katika Roho Mtakatifu hatulogwi wala hatulogeki. Nataka nikwambie, ukipokea huu ubatizo wa Roho Mtakatifu, na sasa huwezi kupokea kama kuna dhambi. Dhambi ziko nyingi, ndugu zangu. Watu wanajichanganya, watu wamejichanganya, wengine mguu mmoja huko ndani, mguu mwingine huko nje, na huko anataka Mungu amjaze Roho. Nataka nikwambie haitakuja kutokea, labda uigize, lakini ile cream ya Mungu inataka usafi. Kwanza uende ukaoge, kwanza uingie kwenye kijito cha utakaso, kwanza uwe safi, ufae. Biblia inasema huwezi kuweka divai ya kale kwenye kiriba kipya, na wala huwezi kuweka divai mpya kwenye kiriba cha kale, kitapasuka. Kwa hiyo lazima usafishike, uwe msafi, uwe ni kiriba kipya, ili uweze kujazwa mafuta mapya yapate kupata nafasi kwenye maisha yako. Huyo bwana nikakutana naye siku moja, nikakutana naye Morogoro.
Mimi wakati nimehamishiwa Morogoro nikakutana naye. Nikamwambia vipi? Akasema wewe toka acha bwana. Nikamwambia huko wapi bwana? Nilisikia sema yale majamaa ya kule yalishamwacha Mungu. Mimi kidogo nimwambia hata na wewe pia ulishamwacha. Maana unalogwa. Mgeukie jirani yako mwambie wewe unapoona unalogwa na wewe. Yaani sisi hatutakiwi kurogwa. Yaani wachawi kama wapo kwenye mtaa, wale wachawi wahame wenyewe. Sio wewe uhame kwa sababu sisi huu mtaa huu ni wachawi, huu mtaa hatulali, hatupumui. Wewe ndio utakaowafanya wachawi waseme hata sipumui mtaa huu. Sina amani mtaa huu. Nahama naenda Inyala. Uwepo wako uamue watu aina gani ya watu waishi kwenye mtaa wako. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wenzetu alikimbia. Akamwacha katibu anaendelea kubonyeza watu. Mungu atusaidie. Haleluya. Kwa hiyo kizuizi cha kwanza ni dhambi. Kwa hiyo shughulikia dhambi. Kizuizi namba mbili, yani sababu nyingine inayoweza ikakufanya usiweze kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kutokuamini. Kutokuamini, mashaka. Yaani hata kama unataka kufunguliwa, wewe ni mgonjwa, unateseka, una makasoro, una udhaifu kwenye mwili, hakuna ugonjwa Mungu asiyeweza kuuponya. Tatizo liko kwako, sio kwa Mungu. Yaani shida haiko kwa Mungu. Alishamaliza baba wa watu kazi zote Kalvari. Akasema imekwisha. Na imekwisha kweli kweli, asemaki uongo. Na wengi alipokuwa anakutana nao, Yesu alikuwa hangaiki sana. Akikutana nao anawaambia pokea sawa sawa na kiwango cha imani ulicho nacho. Uponyaji una wewe, miujiza ina wewe. Kwa hiyo angalia kiwango cha imani ulicho nacho. Sasa kutokuamini. Waibrania, kitabu cha Waibrania sura ya 3. Waibrania sura ya 3, angalia ule mstari wa 19. Waibrania 3:19 unasemaje? Unasema basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Yaani Mungu alikuwa amewaahidia raha, pumziko, baraka juu mbele yao. Lakini Biblia inasema hawakuweza kuingia. Pamoja na kwamba walikuwa na ahadi, lakini hawakuweza kuingia. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuamini kwao. Mashaka, wasiwasi, woga, kutokuamini kwao kuliwafanya wasiweze kuingia kwenye raha, kwenye ile ahadi. Ukisoma kitabu kile cha kitabu cha Mathayo sura ya 13. Mathayo sura ya 13. My God. Mathayo 13, angalia ule mstari wa 58. 13 mstari wa 58. Mstari mmoja unatosha. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Huyu ni Yesu, ni mtenda miujiza, ni mtu wa miujiza, lakini alienda kule alikolelewa, kule ambako alikuwa huko amekulia kule, watu walimzoea. Biblia inasema hakuweza kutenda miujiza mingi. Ni mtenda miujiza, lakini hakuweza kutenda miujiza. Nini ambacho kilimfanya mpaka asitende miujiza? Kwa sababu ya kutokuamini kwao. Ngoja nikwambie, kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu ni muujiza. Yaani kubatizwa katika Roho Mtakatifu pia ni muujiza. Chochote ambacho kinatoka kwa Mungu kinakuja kwetu ni muujiza kwetu jamani. Yaani kiukweli wokovu tulio nao ni muujiza. Yaani hatujaokolewa kwa sababu ya uzuri tulio nao, hatujaokolewa kwa sababu ya sifa tulizo nazo. Tumeokolewa kwa neema, tukajazwa Roho Mtakatifu kwa neema, tukaponywa kwa neema. Hatuna chochote cha kusema mimi lazima anifanyie kwa sababu ya sura yangu, kwa sababu ya elimu yangu. No, ni kwa sababu tu umetubu dhambi, alafu neema ya Mungu ifunuliwe juu yako. Bwana asifiwe. Wengine hatukustahili hata kusimama mbele za watu, lakini ni neema ya Mungu tu. Mungu ametuneemesha, amekupa neema na wewe. Ukijipima ukajiangalia, utajiona hata shule hujaenda. Kuna watu walioenda shule lakini bado wanavuta masigara, yaani hawana hata mwisho. Wanakunywa pombe, hawajui hata kama kesho yao itakuwaje.
Shule wameenda, lakini wamepungukiwa na neema. Neema ni kitu cha ziada ambacho Mungu anakitoa, wala si kwa akili yako, wala si kwa uwezo wako, ni Mungu tu. Na ndio maana ukipata chochote kutoka kwa Mungu kishikilie, tena kwa kunyenyekea, kwa maombi mengi na kwa kumshukuru Mungu na kusema asante Yesu, umeniheshimisha, umenifanya kuwa wa thamani mimi sikuwa nastahili, nikijilinganisha na ndugu zangu mimi si chochote wala si lolote, lakini Bwana umenichagua, umenifanya niwe mtoto wako, umeniandika kwenye kitabu cha uzima wa milele, umenifanya niwe mrithi pamoja na Kristo katika ufalme wa milele. Mimi ni nani Bwana? Yaani unafika mahali unaanza kutokwa na machozi, unajiona kabisa huu ni upendeleo, siwezi kutolea maelezo. Mungu ametupendelea. Mwambie jirani yako umependelewa na Mungu wewe. Haleluya. Yaani nataka nikuambie jioni ya leo usijidharau. Wala usijione. Unajua kuna wapendwa wanafika sehemu anajidharau eti kwa sababu hana hela. Sikiliza, swala la hela ni swala la muda tu. Kwa sababu hatukuja na hela duniani, lakini tukishampata Mungu na tukijazwa Roho Mtakatifu na tukamsikiliza, atatuongoza mahali hela zinapatikana. Atakuongoza kwenye promotion yako, atakuongoza kwenye biashara ya kukusaidia utoboe, atakuongoza kwenye biashara ya faida na inalipa na madeni na changes na kurudia, atakuongoza kwenye huduma kubwa, atakuongoza kwenye kibali chako. Ukimpata Yesu, nataka nikwambie umepata kila kitu. Tena ukijaa na Roho Mtakatifu umetoboa. Hutaji kwanza kuhangaika. Wewe ni binti, haujaolewa, wewe umeshaokoka, jaa Roho. Yaani ukijaa Roho Mtakatifu uhitaji kuhangaika, Mungu, Mungu si nini. Roho Mtakatifu atakutafutia mtu atakayetatua kesi zako. Na nataka nikwambie hata leo, kama unaomba wewe ni binti au ni kijana hajaoa, unataka kuomba mwenzi wako wa kukuoa au wa kuoana naye, usianze kuomba Mungu naomba unipatie wa kufanana na mimi. Mungu naomba unipatie mwanamke wa kufanana na mimi. Sasa kama wewe hueleweki sawa sawa, maana yake unapatiwa mwanamke pia ambaye haeleweki. Mwambie Mungu nataka unipatie mtu atakayetatua kesi zangu, mtu atakayeshughulikia udhaifu wangu. Sijui kama naeleweka. Yaani hayo ndio maombi. Usiombe Mungu nataka unipatie kufanana na mimi. Wewe huna mbele wala huna nyuma. Alafu nataka tena akufanana na wewe. Unataka mtengeneze chama cha walioshindwa. Haleluya. Sasa Yesu hakutenda miujiza mingi. Na hata jioni ya leo Yesu ana uwezo wa kutenda miujiza, lakini anataka tuamini. Ongeza imani yako. Iongeze imani yako ufikie muujiza wako. Unajua unapoongeza imani ni kama vile unaishinda. Ukiishinda hofu yako unakutana na imani yako. Na ukikutana na imani yako umekutana na muujiza wako. Na Roho Mtakatifu yupo. Mimi nataka nikwambie, anasubiri mtu aliye tayari. Kwa hiyo kutokuamini. Shughulikia. Akina Petro walifika sehemu wakasema, Bwana tuongezee imani. Yaani waliona hitaji. Tena ilikuwa ni swala la kusamehe tu. Petro akasema, je, nisamehe mpaka mara ngapi? Yesu akasema, akamwambia Petro akasema, je, hata mara 7? Yesu akamwambia sio mara 7, hata mara 70. Petro akasema kwa kiwango hicho mimi sitaweza. Yaani kumsamehe mtu mpaka hata mara 70 siwezi mzee. Sasa ili niweze, naomba niongezee imani. Yaani ni watu mimi nawapenda. Yaani hakupenda kulidi failure. Aliomba msaada katikati ya failure. Yaani hakupenda kushindwa, ila aliomba uwezesho ili aweze kushinda. Sijui kama naeleweka. Ni lazima ufike mahali mwambie Mungu niongezee imani. Katika hili niongezee imani. Na Mungu atakuongezea imani ili uweze kutoboa. Haleluya. Lakini kizuizi kingine cha tatu kitakachoweza kukuzuia usipokee ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kutokujali. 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 Yaani hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama ukawa ni mtu usiyejali. Yaani mtu asiyejali, nataka nikwambie uwe na uhakika atakutwa na jambo baya, atakuwa ni mtu wa majanga, atakuwa na mtu wa kukutana na ajali nyingi nyingi katika maisha yake kwa sababu ya kutokujali. Jamani, barabarani wameweka vielezo. Unapoingia barabarani utakuta matrafiki wako barabarani wako wengi. Achana na hao waliovaa nguo nyeupe. Kuna matrafiki ambao wameandikwa tu wako barabarani.
Unapoenda tu trafiki mwingine anakuambia hapa usi overtake. Huyo ni trafiki asiyeondoka, yuko tu pale pale. Tena sehemu nyingine unakuta amechora mistari miwili, ni kama kwa msisitizo. Yaani anasema please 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 usi overtake. Sasa unamkuta mpendwa anasema anawahi kwenye ibada. Wewe wahi kwenye ibada, lakini fuata sheria za barabara, kwa sababu hizo ndizo zinakusaidia ufike unapotaka kufika. Sehemu nyingine unaambiwa kabisa hapa punguza mwendo, kuna mteremko mkali. Wewe umechochea tu. Unakuja kutumbukia, alafu unasema Yesu. Hata Yesu anakushangaa. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Sasa maarifa sio swala la wokovu. Wokovu unao, ila maarifa huna. Kwa sababu hata wokovu ulio nao unahitaji maarifa. Sasa maarifa wakati mwingine yanaletwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana kuna karama ya neno la maarifa. Ukijazwa na Roho Mtakatifu, karama zitakuja. Kuna karama ya neno la maarifa. Ni uwezo wa kuona katika nia ya mtu. Mungu asifiwe. Yaani Mungu anakupa neema ya kuona kwenye nia ya mtu. Karama ya neno la hekima kazi yake ni ule uwezo wa kuona kwenye nia ya Mungu. Mungu asifiwe. Ngoja nisizungumze mambo ya karama hapa. Nazungumza kwanza habari ya Roho Mtakatifu. Kitabu cha Waebrania sura ya 2, angalia mstari wa 3. Waebrania sura ya 2 mstari wa 3. Anasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Tutawezaje kupona? Utaponaje kama hautaujali wokovu mkuu namna hii? Na kuujali wokovu ni pamoja na kuona ni lazima nijazwe Roho Mtakatifu. Huko ndiko kuujali wokovu. Sijui kama naeleweka. Unapoamka ni lazima uombe, huko ndiko kuujali wokovu. Kufika kwenye ibada, huko ndiko kuujali wokovu. Kusoma neno na kulitafakari sawa sawa na vile ambavyo neno la Mungu linasema, huko ndiko kuujali wokovu. Kutenda yale yote ambayo Mungu amekuagiza, huko ndiko kuujali wokovu. Sasa mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema sisi je, hajaweza kujiengua yeye. Anasema sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Kutokujali kuna wafanya watu wengi wasiweze kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Kutokujali. Yaani yeye anaona kama vile nisibatizwe, nibatizwe, it doesn't matter. Kwanza hata hivyo nianze naongea ongea tu. Nimekuwa pungoni mimi. Yaani anapuuzia, hajali. Anaona wenzio wanabatizwa katika ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yeye anaona kama jambo la kawaida tu. Anakaa tu ametulia, anatazama tu. Wakati mwingine unapoona mwenzio anabatizwa katika ubatizo wa Roho Mtakatifu, nataka nikwambie na wewe useme, na mimi je? Yesu unayembatiza Zena, nibatize na mimi. Yesu uliyemtembelea fulani, nitembelee na mimi. Yaani ufike mahali, ikiwezekana ufike nyumbani useme, leo siwezi kula wala siwezi kulala. Nimekuwepo kwenye ibada, sijaona kutembelewa. Nina matatizo gani mimi? Nina dhambi gani mimi? Kwa nini Yesu usinitembelee? Kwa nini Yesu usinibatize? Tena ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mbona najiona kama sina? Siwezi kuomba kwa lugha. Kuna shida gani? Yaani ufike mahali utamani karama, kipawa cha kunena kwa lugha. Na hicho kipawa kinakuja tu baada ya kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Yaani ukijazwa na Roho Mtakatifu automatically unajikuta unaanza kuongea tu, unaanza kusema tu, unaanza kusema tu, unaanza kusema tu, unaanza kusema tu. Na ni Roho Mtakatifu ndiye atakayekusaidia, sio wewe. Mungu asifiwe. Lakini kutokujali ni kizuizi. Mwambie jirani yako, acha tabia ya kutokujali. Yaani kuna watu ni wazembe. Yaani ni wazembe kiasi kwamba mpaka hata shetani anasema kweli huyu ni mzembe. Hebu niambie tu, hata kuja kanisani huna notebook, huna kalamu, huna sadaka, huna hata tenzi ya roho. Hiyo ni tabia ya kutokujali. Yaani unakuja kanisani kama mtabiri wa hali ya hewa. Na hivi ni mkulima yupi anaenda shambani hana jembe? Hivi huyu anaenda kulima au anaenda kutembelea shamba? Eti anasema anaenda kulima, yuko tu na Unaenda kulimia miguu? Anaenda zangu, nataka nikapande mahindi. Unaenda kupandia nini baba? Umechanganyikiwa. Hivi huku siko huku? Eh? Yaani kuna shida. Na sasa hivi kuna tatizo ndani ya kanisa. Mimi kwangu niliwaambia usikuje hapa kunitabiria hali ya hewa. Hapa ukija tunakuja kwenye kazi. Halo. Nilisema hapa ukija kwanza iko hivi. Ukitoka nyumbani ukawa na Biblia yako, ukawa na notebook yako, ukawa na kalamu yako, ukawa na nyimbo yako ya uzima, tenzi au nyimbo ya rohoni, ukawa na sadaka yako, kisaikolojia umejiandaa kukutana na Mungu. Yaani kisaikolojia, yale maandalio ya moyo ni mwanadamu. Jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kama maandalizi ya kawaida tu, zana za kawaida kiasi kwamba hata walevi wanaweza wakaandaa, wewe usiandae, unawezaje kukutana na Mungu kwenye mazingira yako? Yaani unakuja kwenye ibada ni kama ulikuwa unaenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga, lakini umepitia tu kwenye ibada bahati mbaya. Umetoka nyumbani kabisa, huna zana za ibada, unakuja kufanya ibada. Unafanya ibada na nani? Isaka akamwambia baba yake Ibrahimu, baba, moto upo, kisu kipo na kuni zipo, mwana-kondoo. Anajua ibada ni kazi. Mbona vifaa havikamiliki? Tunakutanaje na Mungu? Husi ni wenda wazimu. Anamwambia baba yake, mbona sadaka hatuna? Tunaenda kufanya nini mzee? Mzee Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia sadaka. Sijui labda na wewe unaweza kusema Bwana atajipatia hapa hapa. Eti. Halo. Akasema Ibrahimu akasema Bwana atajipatia mwana-kondoo kwa sadaka kule kule mwanangu. Kumbe Ibrahimu kama kiongozi wa ibada anajua kabisa mwana-kondoo sadaka ya ibada ni yeye mwenyewe. Maelekezo ya ibada yanatolewa na Mungu. Unapokuja kwenye shughuli, kwenye ibada, unakuja kwenye shughuli. Sijui kama naeleweka jamani. Yaani tusimzoee Mungu, hazoeleki huyu. Ni Mungu anayetisha. Yaani usimzoee sana. Kuna watu wanamzoea Mungu, wanafika mahali wanamchukulia poa. Na mkumbuke rafiki Musa aliambiwa na Mungu. Unajua Mungu alikuwa anamtumia sana. Na Mungu alikuwa anaongea na Musa kwa ukaribu. Ikafika mahali watu wakawa na uhitaji wa maji ya kunywa. Alafu Musa akamwendea Mungu, akamwambia Mungu, watu wanataka maji ya kunywa. Wako jangwani. Mungu, watu wanataka maji ya kunywa. Wanamwambia Mungu, wako jangwani, hakuna hata kisima. Mungu akasema, okay, una nini mkononi mwako Musa? Akasema nina fimbo. Mwambia uendee mwamba ukaupige. Akauendea mwamba. Akapiga maji yalitoka. Watu wakanywa, watu wakafua tunguo twao, watu wakaoga, watu wakarukaruka, wakapunguza joto la jangwani. Wakaona sasa safari imeiva kwa upya, wakapata nguvu mpya. Wakaenda maili za kutosha. Kiu ikaja tena. Wakaanza tena, Musa maji, Musa maji, Musa maji. Musa akamwendea Mungu tena, Mungu kiu tena. Mungu akamwambia sasa fanya hivi, mchukue Haruni alafu uchukue na mkutano wote walete kwenye mwamba. Usina fimbo? Ndio. Ukiwa na fimbo yako usogelee ule mwamba ukauambie mwamba utoe maji, na mwamba utatoa maji, watu watakunywa, wataoga, watafua nguo twao, safari itaendelea. Mara ya kwanza aliambiwa kaupige, maana ilikuwa ni unabii. Yesu atapigwa mara hii, atakufa mara hii, hafi mara mbili, atakufa mara moja tu, anakamilisha wokovu kwa ajili ya ulimwengu mzima. Hii mara ya pili ni kusema tu. Na ndio maana Yesu alikufa mara moja akafufuka. Sasa hivi tunasema tu kwa jina la Yesu pepo toka, pepo anatoka. Kwa jina la Yesu shetani ondoka, shetani anaondoka. Kwa jina la Yesu Bwana naomba unilinde, natoka, anakulinda. Kwa jina la Yesu niko hapo mtoto wako, naomba unisaidie hili na hili, anakupelekea msaada. Huhitaji tena, haendi msalabani tena. Sasa angalia uone Musa mazoea akawakusanya watu kama Mungu alivyosema. Badala ya kwenda kuambia mwamba, akaenda kuupiga. Sivyo na Mungu alipomwambia, akaenda akaupiga mwamba, maji yakatoka. Sio kama hayakutoka, maji yakatoka. Watu wakanywa, watu wakafua tunguo twao, watu wakaoga.
Safari ikaendelea, Mungu akamuita kikao. Hebu sema Mungu akamuita kikao. Unajua kwa nini Mungu aliruhusu maji yatoke? Mungu alikuwa anashughulika na uhitaji ulioko kwa watu. Kuna wakati unaweza ukasema Mungu ananitumia, kumbe Mungu tu anafanya kwa ajili ya uhitaji wa watu, lakini wewe si chochote wala si lolote. Na ndio maana mimi waga napenda sana, sitaki kukuhubiria kitu ambacho sikiishi. Nilishakataa, siwezi kuwa mnafiki. Nikikwambia omba, alo ndugu ninaomba. Nikikwambia toa, alo ndugu ninatoa. Nikikwambia chochote ninachokwambia ni lazima niki experience. Siwezi kuki experience, siwezi kufundisha. Nilishakataa unafiki. Siwezi nianze kuambia watu jaa roho, alafu mimi mwenyewe sijawahi kujaa roho. Roho anasema, alafu mimi mwenyewe hajawahi kusema na mimi. Huo si ujanja ujanja tu. Nazungumza kitu ambacho nimeki experience. Kipo kwenye maisha yangu. Haleluya. Sasa Musa akafanya kwa sababu alifika mahali jumuisha na changamoto za kelele za watu, alafu na muda ametembea na Mungu. Mungu anamwambia chukua fimbo. Fimbo maana yake ni mamlaka. Nenda na hiyo mamlaka, uambie mwamba. Mwamba una masikio, unasikia. Wewe mtu wa Mungu, ngoja nikwambie, nilikuwa nafundisha majuzi kanisani kwangu kusema yanayowezekana kwenye yasiyowezekana. Kusema yanayowezekana kwenye yasiyowezekana. Ndio hiyo sasa, waambie mwamba utoe maji. Mwamba hauna masikio. Kwa kibinadamu kikawaida hauna masikio. Mwamba hauwezi ukatoa maji kabisa, wasomi wanaelewa. Hauna hata chembe chembe ya kusema unaweza ukatoa maji, haiwezekani, ni jiwe. Sasa Mungu akishasema huhitaji kudoubt. Na hata na wewe pia kuna mambo, kuna mazingira fulani yamekuwa kama mwamba. Inawezekana ndoa yako inakuwa kama mwamba. Inawezekana biashara yako imekuwa kama mwamba. Fika leo iambie biashara, biashara na kuamuru kwa jina la Yesu ota miguu. Na kuamuru kwa jina la Yesu ukue uongezeke. Na kuamuru uisemeshe, inasikia biashara ina masikio. Lakini unapoenda kuisemesha lazima uwe na mamlaka, na mamlaka inakuja tu baada ya kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Mungu asifiwe. Haleluya na haleluya. Sasa kutokujali kuliishia Musa, safari yake ya kuingia Kanaani iliishia hapo. Mungu akamwambia sasa, kwa kuwa umefanya tofauti na nilivyokuambia, utaingia Kanaani. Ah, Mungu, Mungu, Mungu. Mungu akamwambia okay, narudia, hutaingia Kanaani. Joshua na Caleb ndio watakaoongoza watu waingize Kanaani. Sasa Mungu, ule mahusiano wake Mungu akamwambia panda mlimani. Akapanda kwenye ule mlima, akapanda kwenye kilele cha Pisga. Akaambiwa na Mungu, angalia Kanaani, wewe utaangalia kwa macho tu. Akaangalia kwa macho huko anakodoa macho, analia machozi. Sitafika. Akaangalia, akamaliza kuangalia, Biblia yangu inaniambia Mungu akaamua kumzika mwenyewe. Aliishia njiani. Kilichomfanya aishie njiani kutokujali. Yaani kuna namna fulani kumzoea, kuna mazoea. Sasa Mungu wa mbinguni asikuache ukawa mzoelea. Yaani muogope, na ndio maana jifunze kuokoka kila siku. Sijui wangapi wameokoka leo asubuhi. Sijui. Lakini mimi nataka nikwambie, mimi kila siku naokoka. Alafu kila siku najifunza leo ni siku yangu ya mwisho. Ndivyo ninavyoelewa. Yaani mimi kila siku najua hii ni siku yangu ya mwisho. Ikipita nasema nakushukuru Mungu umenivusha siku hii ya leo. Kesho tena nasema ni siku yangu ya mwisho. Hebu niambie, hata maombi yako ukijua, kwa mfano ukiambiwa leo ndio siku yako ya mwisho. Ngoja nikuulize, utashinda wapi? Hebu tuambiane. Leo umeambiwa, leo umetangaziwa, leo ndio siku yetu ya mwisho kuwepo hapa duniani leo. Kuna mtu ataombea ndoa yake? La nini? Kuna mtu ataanza kusema fulani alinichokoza, yani huyu nitashughulika naye. Kuna mtu. Sasa ukijifunza kuifanya kuwa kila siku ni siku yako ya mwisho, utakuwa na nidhamu ya kiroho kupita kawaida. Yaani kuna vitu utapotezea, kuna vitu utaviachilia. Kama ambavyo ukiambiwa umetangaziwa leo ndio siku yako ya mwisho. Nataka nikwambie hutahangaika na ile changamoto ulio nayo. Hata kama ulikuwa na pressure zinapanda kwa sababu ya matatizo ulio nayo, hata matatizo utaanza kuyacheka kwanza. Leo si ndio siku yangu ya mwisho eh. Hata kama ugonjwa utaniuma leo tu, mimi naondoka. Tena unaweza kuambia ugonjwa niume kazana, kwa sababu leo tunaachana mimi na wewe.
Naondoka zangu naenda mahali hakuna ugonjwa wala hakuna kuumwa. Lakini ukijua kwamba leo ni siku yako ya mwisho, na ni kweli, ni lazima ujifunze kila siku kuiona kuwa ni siku yako ya mwisho. Nani ajuaye kesho ni majaliwa? Sisi ni leo, leo ni ya kwetu. Na ndio maana unapoamka tubu kabisa, omba upako mpya wa kutembea kumaliza siku yako salama ya kurudi nyumbani. Mungu asifiwe. Haya, kutokujali, acha. Acha kutokujali. Haya, sababu nyingine zinazoweza kuwafanya watu wengine wasipokee ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kukosa mafundisho. Kukosa mafundisho. Kukosa nini? Mafundisho. Kukosa mafundisho. Angalia kile kitabu tulisoma, kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya pili. Sura ya 19 mstari wa pili. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa pili. Unajua anasemaje mstari wa pili? Anasema akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Maana yake hawana mafundisho. Yaani shida yao walikuwa hawana mafundisho. Na kwa sababu hawana mafundisho ya Roho Mtakatifu, haikuwa rahisi kupokea Roho. Maana hakuna atakayeweza akapokea Roho Mtakatifu bila kuwa na mafundisho. Ikitokea hiyo ni muujiza. Yaani utakuwa ni muujiza. Kama ambavyo ulimtokea mdogo wangu wa kuzaliwa, our last born. Yeye aliongozwa sala ya toba. Alipoongoza tu sala ya toba, wanamaliza kumuongoza sala ya toba, alijaa Roho Mtakatifu. Alianza kunena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, amevuruga sebule yote, anarusha miguu, hashikiki, akamatiki, anaongea maneno hajawahi kuyaongea. Ni mpagani fulani ametoka Lutheran sasa, ameingia kwenye kanisa la kilokole. Nataka nikwambie, alinena, akanena, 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 alafu kesho yake tukamsindikiza akaenda kwanza form 5. Alipofika tu form 5 kule shuleni, kwa sababu amejaa Roho, Roho Mtakatifu akaanza kumsukuma kushuhudia watu. Yaani alikuwa anashuhudia kila mtu. Alafu hana maneno mengi ya kusema. Yeye anasema tu kuokoka ni lazima, usipookoka jehanamu. Kuokoka ni lazima, usipookoka jehanamu. Watu wakasema kuna lilokole mmoja linatusumbua, alafu ukikutana nao chooni linakwambia usipookoka jehanamu. Ukikutana nao dining usipookoka jehanamu. Ukienda nao kukutana bwenini usipookoka jehanamu. Mkikutana naye darasani usipookoka jehanamu. Yaani akana maneno kale kajamaa kanatusumbua sana, kale kamejaa Roho. Yaani ukijaa Roho Mtakatifu, nataka nikwambie, woga wote utatoroka. Utakuwa jasiri sio kawaida. Sasa zikapita kama wiki mbili, wiki ya tatu akatokea mtu mmoja, dada mmoja akaangushwa na pepo pale shuleni. Pepo likamdondosha, povu zinatoka. Wakasema kale kajamaa kanako kusumbua sumbua kapo wapi? Sikanajifanya kwamba eti nikalokole, katafuteni. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Yeye anashuhudia anasema, mimi nilikuwa darasani, nilikuwa najisomea siku hiyo. Nikaona form 6 wamekuja, anasema wewe dogo wewe mlokole unajifanya mlokole. Akasema mimi hapa. Njoo hapa. Wakamkamata. Akasema wakanikokota, wakanikokota, sijui wananipeleka wapi. Baadaye nikakuta kwenye eneo fulani pale shuleni wanafunzi wengi wamekusanyika. Halafu walipofika pale form 6 wakasema pisha njia, pisha njia. Wanafunzi wakaachia nafasi. Wakampeleka katikati. Kuingia pale katikati ya lile kusanyiko, akasema nikamkuta dada moja ameanguka chini. Alafu wale wenyewe wamezunguka tu wanamshangaa. Povu zinatoka mdomoni. Form 6 wale wakaniambia, sasa wewe unajifanyaga mlokole, toa pepo sasa. Akaniambia, bro, tangu nilipookoka nilichokuwa nimejua nilikuwa nimejaa roho tu. Nilikuwa nanena kwa lugha. Sijawahi kuona nilikotoka huko kwenye dini yetu, najifahamu kwenye dini yetu tuliyokuwa nayo huko zamani. Hayo mambo tulikuwa hatuyajui. Sasa akasema nilikuwa sijawahi kuona pepo zinatolewaje, alafu zinakaa wapi? Sasa nimesimamishwa hapo, yule dada yuko pale, wananiambia toa pepo. Anasema nikaa najiuliza niko wapi ile pepo ili nilitoe? Iko mguuni?
Liko shingoni, liko wapi sasa? Wananiambia nitoe pepo. Mimi silioni ile pepo. Silioni. Wakaniambia usipotoa huyo pepo leo tutakushughulikia. Unatusumbua sana. Wanafunzi wamezunguka, wengine wanamtukana matusi. Yanajifanya okoka, okoka, jehanamu, jehanamu. Haya, leo jehanamu yako. Alo, yani kuna wakati unakuwa kwenye 90 degree. Kinachohitajika tu cha Roho. Yaani ukijaa Roho Mtakatifu anajua, ana mbinu nyingi, ana njia nyingi ya kukusaidia. Yaani ukijaa Roho Mtakatifu, nataka nikwambie wewe si wa kawaida. Unajua akasemaje? Akasema bro, yaani matusi yalikuwa ni mengi, yalikuwa yanataka kunichanganya. Lakini nikamtazama yule dada. Wakati namtazama yule dada bro, kilichotokea mimi sijui kabisa kwamba pepo wanatoagaje, sijawahi kuona wanapotoa. Ila kilichonitokea kile kitu cha usiku ile nilipokuwa nimeokoka, nilijikuta tu ghafla kama kuna maji yananimwagikia kichwani, yanateremka. Yalipofika tu sehemu ya mdomoni hapa, nilijikuta siwezi kuongea Kiswahili. Nikajikuta katikati ya wale watu na mbele ya yule dada, nikajikuta na nikaanza kunena kwa lugha tu. Yaani unajua kuna kujaa roho. Ukijaa roho unapotikisika hapa, unatikisika mara tatu, mara nne, mara tano. Nataka nikwambie mwili mzima ni kama umemwagiwa maji. Maji yanatiririka kila mahali. Ni mtikisiko, ni tetemeko la Roho Mtakatifu lililotokea kule Filipi ili watoe akina Paulo na Sila gerezani. Akasema nikaanza pa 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 pa. Wale wanafunzi wakasema, he, ndio nashangaa. Akasema wakati niko pa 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 pa, naendelea kunena, naendelea kunena. Yule dada aliyekuwa ameanguka chini akapiga kelele mwenyewe. Pepo likatoka. Kwa hiyo usifanye mchezo, kuna staili nyingi za kutoa pepo. Halo, ziko staili nyingi sana. Mungu ana mbinu nyingi sana, na ndio maana hatuwezi kumkopi yeye. Anaweza akatumia njia ambayo hujawahi kuifikiri. Pepo lile likatoka. Yule dada akanyanyuka, akakaa, akaanza kujifutafuta. Wengine wanasema pepo limetoka bwana. Wale sasa wanafunzi wenzake, pepo limetoka bwana. Yeye anasema mimi hata sielewi chochote, na bado naendelea tu kaka kaka ta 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 ta. Wengine wanasema ametoa, ameshamtoa pepo. Ameshamtoa pepo. Anasema bro, hata hapo bado nilikuwa sijui hivi ametokaje. Nimekuja kujua baadaye kwamba kuna kutoa pepo kwa jina la Yesu. Lakini sijui ile wala hakuna cha jina la Yesu. Mimi nilinena kwa lugha, pepo likaondoka. Mungu asifiwe. Mafundisho. Hawa wenzetu wakafika sehemu wakasema hata kusikia hatujawahi kusikia. Sasa msikie sasa. Wakatega sikio. Paulo akawapiga injili, akawaelekeza, akawaambia, akawaelekeza. Wakafika maeneo wakaelewa. Akaweka mikono juu yao. Biblia inasemaje? Wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kutabiri na kunena kwa lugha. Kilichowaponza wasiendelee kuwa na Roho Mtakatifu wala wasibatizwe katika Roho Mtakatifu, hawakuwa wanajua. Kwa hiyo kutokuwa na mafundisho, unaweza usipokee ubatizo wa Roho Mtakatifu. Unajua, ukitaka watu wapone ni lazima ufundishe uponyaji. Ukitaka watu wabarikiwe ni lazima ufundishe somo la baraka. Ukitaka watu wawe na imani lazima ufundishe somo la imani. Ukitaka watu wawe watakatifu lazima ufundishe somo la utakatifu. Ukitaka watu wawe watoaji ni lazima ufundishe somo la utoaji. Yaani lazima lije lenyewe ndio linakupeleka mahali husika unapotakiwa. Mungu asifiwe. Kwa hiyo mafundisho, ukisoma ile Mathayo 22 mstari wa 29 anasema mwapotea kwa sababu ya kutokujua maandiko. Kupotea maana yake ni kuwa mahali sio sahihi. Yaani umepotea kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu kwa sababu hujui maandiko. Maandiko yanasema nini kwa habari yako? Mungu asifiwe. Okay, ngoja nikimbie nimalize. Sababu nyingine ya tano, sababu inayoweza kuwafanya watu wengine wasipokee ubatizo wa Roho Mtakatifu ni mtazamo mbaya. Mtazamo mbaya. Yaani kuna watu wana mtazamo mbaya. Wao wanafikiria ubatizo ni kwa ajili ya wachungaji, ni kwa ajili ya mitume, ni kwa ajili ya manabii, ni kwa ajili ya walimu, ni kwa ajili ya wainjilisti.
Ni kwa ajili ya mashemasi, ni kwa ajili ya wazee wa kanisa. Na ndio maana unaweza kuzungumza habari ya kujaa Roho Mtakatifu, anaweza akasema kwani mimi ni mzee wa kanisa? Mimi nijae Roho Mtakatifu nataka kuwa mchungaji? Nianze kwani mimi na bibi? Mimi yote nimeokoka, Mkristo mzuri, mteule, naenda zangu mbinguni. Hayo mambo ya kwanza kunena, hayo tunawaachia wachungaji. Huo ni mtazamo mbaya. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya wafuasi wote wa Yesu Kristo. Yaani Roho Mtakatifu kwa ajili ya waamini. Muulize jirani yako, wewe ni muamini au muumini? Jana nilikwambia kuna waamini na waumini. Haleluya. Kwa hiyo ondoa mtazamo mbaya. Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako. Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu ni kwa ajili yangu. Yaani Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako. Wewe ni mtoto wa Mungu, lazima uwe na roho ya Mungu. Usipokuwa na roho ya Mungu utakuwa na roho ya nani? Na utawezaje kuitwa mtoto wa Mungu? Ili uwe mtoto wa Mungu lazima uwe na roho ya Mungu. Jamani, huwezi kuwa mtoto wa mbuzi, lazima uwe na roho ya mbuzi. Sasa kadhalika, ili uwe mtoto wa Mungu lazima uwe na roho ya Mungu. Wote walio na roho wa Mungu hao ndio wa Mungu. Walio na roho wa Yesu hao ndio wa Yesu. Hauna hiyo roho, wewe sio wa kwake. Kwa hiyo ahadi hii ni ya muhimu sana sana, wala sio kidogo. Ondoa mtazamo mbaya jioni ya leo, delete. Ondoa mtazamo mbaya ambao umekuwa nao, unakuponza, unabaki kuwa mkame, unabaki kuwa mkame, huna bubujiko. Miaka nenda rudi, ni Mkristo wa miaka mingi, lakini hujawahi kunena kwa lugha. Hakuna maisha magumu katika maisha ya kiroho kama maisha ya kutokujaa Roho. Ni maisha yenye shida, ni maisha yenye ukame, ni maisha ya kuhangaika. Ukijaa Roho Mtakatifu, wokovu ni mwepesi. Ukijaa Roho Mtakatifu, maombi ni mepesi. Ukijaa Roho Mtakatifu, kutumika ni kwepesi. Ukijaa Roho Mtakatifu, sio wewe, Roho atakusaidia, Roho atakusaidia, yeye atakuwezesha, yeye ndiye atakayefanya kupitia wewe. Wewe unakuwa tu ni chombo tu, wala si chochote wala sio yeye. Mungu asifiwe. Lakini jambo la mwisho, sababu ya mwisho inayoweza kuwafanya watu wengine wasipokee ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kutokuomba. Kutokuomba. Kwa sababu ili upokee ubatizo wa Roho Mtakatifu lazima uombe. Jamani, unataka kuponywa, halafu uombi Mungu akuponye, atakuponyaje? Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, andiko ambalo linafahamika na kila mtu. Anasema ombeni nanyi. Sasa je, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Alafu wewe hauombi, utapewaje? Yaani kutokuomba, kwa sababu lazima uombe Mungu nibatize katika Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ni hitaji kama ambavyo unahitaji Mungu akupe mume. Si unaomba? Si unajua mke mwema anatoka kwa nani? Kwa Bwana. Si unamuomba Bwana akupatie huyo mke mwema, si ndio? Sasa kadhalika unahitaji Roho Mtakatifu, unajua Roho Mtakatifu anatoka kwa Mungu. Unamuomba Mungu katika jina la Yesu, nibatize na mimi katika Roho Mtakatifu. Na Bwana atakubatiza hata kama uko kwenye chumba chako. Atakubatiza hata kama uko kwenye bafuni. Atakubatiza ukiwa popote, ili mradi tu uwe na shauku, uwe na njaa, uwe na haja, alafu unamuomba. Kila aombaye hupokea. Usipoomba, hiyo ndio shida. Yakobo 4 ule mstari wa 3. Andiko la mwisho hili. Yakobo 4 mstari wa 3 anasema hivi: hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kutokuomba. Yaani mwaomba hampati. Kwa maana nyingine kuna kuomba vibaya. Nataka nijae Roho, wataniona kanisa. Mimi nakwambia siku, yaani nataka nijae Roho, nitanena mpaka watazinyamaza wote kanisa. Ina motive ni mbaya. Mungu hakujazi Roho Mtakatifu ili uwaonyeshe watu. No. Roho Mtakatifu tunapokea tu. Kwa tena maombi ya Roho Mtakatifu hata sio magumu. Yaani ni rahisi. Yaani hata unaposema tu asante Yesu, asante Yesu, ukiwa umefungua moyo wako, umejiachilia, unajaa. Yaani sio nguvu sana kwamba Bwana sasa sijui ufanyeje Bwana. Kwa sababu kwanza ni hitaji la Yesu ujae wewe. Yaani ni shauku yake. Kwanza yeye ndiye anakuombea hata kabla hujaomba, yeye anakuombea.
Kwa sababu anatamani watoto wake wote wajazwe na Roho. Ni hitaji lake, ni hitaji la Yesu. Ukijaa Roho wewe, Yesu amejibiwa hitaji lake na yeye. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu iko hivi, hatuwezi kufanya utumishi wowote wa Mungu tusipojaa Roho. Hatuwezi. Yaani mambo yote ya kimungu yanafanywa na watu waliojaa Roho. Ili wafanye kwa usahihi, tena kwa namna Mungu anataka, ni lazima Roho Mtakatifu ahusike. Kinyume na pale hatutaweza. Yana changamoto, yana ugumu wake. Kwa hiyo Yesu anafahamu hawa nawaache duniani, nawaache na nani? Ni lazima niwaache na Roho. Alafu anasema hivi, kama Baba alivyonituma na mimi nawatuma ninyi. Sasa wewe unatumwa unaenda na nani? Yeye Yesu alisema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema. Ni lazima utiwe mafuta ili uweze kuwahubiri maskini habari njema. Huwezi kuhubiri habari njema mpaka kwa mafuta. Sasa na mafuta ni Roho Mtakatifu. Jamani, naomba niseme hivi, kama Yesu mwenyewe alijaa Roho, wewe ni nani? Kama Yesu mwenyewe alitamani, kama Yesu mwenyewe alijaa mpaka anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, wewe aliye juu yako ni nani? Unaishije kwenye dunia hii bila Roho? Unakabilianaje na changamoto zilizoko kwenye dunia hii? Ndio hapo sasa, tusipojaa Roho tutaongea kama watu wasio na Mungu. Wanavyoongea wapagani na sisi tutaongea hivyo hivyo. Wanavyonungunika wapagani kwa habari ya uchumi mgumu, na sisi tutaongea tunanungunika hivyo hivyo. Ngoja nikwambie, sisi hatutakiwi kuongea lugha iliyo tofauti. Mvua haijanyesha, sisi tunasema tutaishi. Kwa sababu hatuishi kwa mvua, tunaishi kwa msaada kutoka juu. Baraka zetu hazitoki shambani. Baraka zetu hazitoki kwenye ofisi unayofanyia kazi. Baraka zako zinatoka kwa Mungu. Ofisi ile ni kama mlango tu wa Mungu kupitishia baraka zako zikufikie wewe. Mungu asifiwe. Aliye na baraka zako sio hiyo ofisi. Wala sikutishe mtu kama amekuajiri alafu anataka ufanye vitu kinyume na mapenzi ya Mungu, mwambie, mweleze siko tayari na wala sitafanya. Usianze kusema sasa nisipofanya atanifukuza kazi, na akinifukuza kazi nitaishije? Alo. Yaani nataka nikwambie, akikufukuza kazi kwa sababu anataka ufanye kitu ambacho kipo kinyume na Mungu, wewe unajua kabisa hiyo ni promotion. Mungu anajua kesho yako na anajua una watoto mapacha. Anaelewa. Anajua wewe ni baba wa familia, anafahamu. Anajua kabisa wewe ni mwanamke una watoto, anajua. Mungu anafahamu kulinda, kutunza familia kuliko wewe. Alo. Unajua akina Meshaki walisemaje walipoambiwa sasa lazima mfanye haya na haya na haya ambayo yanahusiana na miungu ya Babeli? Unajua akasema sisi hata kama Mungu atatuokoa na hata asipotuokoa, lakini hatuko tayari kufanya hicho mnachotaka kukifanya. Yaani maana yake walitoa option, Mungu amua mwenyewe, utuache kuwa hai au turuhusu tufe, lakini hatuko tayari kukukosea. Yaani ni watu wanaosema Mungu niponye, usiniponye, wewe ni Mungu wangu. Unajua kuna watu tunamtaka Mungu kwa sababu ametutendea mambo fulani fulani. Sikiliza, hata kama hajakutendea haina maana kwamba sio Mungu. Kwa sababu yeye ni Mungu, amekufanya kuwa hai na amekutendea yeye. Wala usimjaji kwa sababu Mungu hajanipatia mtoto haraka haraka, yeye sio Mungu. Anipatie asili is my God. Yaani vyovyote Mungu atakavyofanya, nafasi yake kwangu haitaondoka. Atabakia kuwa Mungu wa maisha yangu, atabakia kuwa jabali langu, atabakia kuwa jiwe langu la pembeni, atabakia kuwa ngome yangu, atabakia kuwa future yako, atabakia kuwa kesho yako, atabakia kuwa hatima ya maisha yako. Yeye ni wa milele, anajua maisha yako kuliko unavyofikiria. Wale watumishi walikamatwa, tanuri ikachochewa moto mara 7. Unajua ukilitazama tu kilo zinakupungukia. Unaweza kusema jamani, natengua kauli, nabadilisha msimamo. Lakini wajamaa wanaulizwa, kwa kiwango cha moto huu mnaendelea na kauli yenu ile inasema tena zaidi, ndio tumekaza uzi. Wakawakamata, wakahesabu 1, 2, 3, wakawatupia kwenye moto. Wasijue wana Mungu aliye zaidi ya moto. Yaani wametupiwa kwenye moto, ule moto uligeuzwa, baada ya kuwa moto wa kuwateketeza ikawa ni feni. Yaani mfalme anachungulia anasema hivi tulitupa watu wangapi? Na yeye amechanganyikiwa. Anaambiwa watatu, mbona kuna wanne? Mbona kuna wanne? Wanaanza kumuona Mungu akina Meshaki, akina Shadrach. Sikiliza, hata leo watamuona Mungu wako.
Wewe simama tu, tamani ubatizwe, ujazwe. Najua kabisa inawezekana ulishajazwa. Hii ni semina ya Pentekoste katika wiki hii, haina maana kwamba hujawahi kujazwa. Ulishawahi kujazwa. Lakini tunatamani tuendelee kujazwa na kuendelea kujazwa na kuendelea kujazwa na kuendelea kujazwa na kuendelea kujazwa. Jamani. Yaani jamani, hata gari haliendi petrol station likajazwa mara moja pap likamaliza miaka 7 na mafuta yale. Tena kama linatembea tembea sana, inabidi wewe naenda sheli mara kwa mara. Maana ninakuwa na safari ndefu, limeenda mpaka Dar, linarudi, linaenda sheli. Linaenda kuogeshwa. Linaingia kazini tena linaenda sheli. Linaingia kazini sana sheli. Yaani sheli lazima iwe ni sehemu, kwa sababu yale mafuta ndio nilisema nilifanya litembee. Na maisha ya kirokole yako hivyo hivyo. Ukishuhudia watu wawili watatu, umeomba, umefanya huduma na utumishi fulani, lazima ujae. Lazima urudi kwenye petrol station. Lazima urudi kwenye Holy Spirit station. Ujazwe tena ili uweze kutembea sawa sawa, ujazwe tena, urudie tena, urudie tena, urudie tena, urudie tena. Wala usimuonee haya, wala usimtazame mtu wakati wa ujazo wa Roho Mtakatifu. Acha kuhangaika na mtu, hangaika na hali yako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ujiangalie, useme natamani. Hata kama kuna kina nani akina nani, Roho Mtakatifu ni wa kwako. Yaani yeye atakusaidia. Yaani mimi nimemwona huyu Roho Mtakatifu akinisaidia katika mambo mengi. Ameniokoa kwenye hatari nyingi. Amekuwa msaada. Ngoja nikwambie, miongoni mwa watu ambao kama nisingekuwa na Roho Mtakatifu nisingelikuwepo leo. Yaani ningeshalikufa zamani sana. Aliyenisaidia mpaka leo, nataka nikwambie ni Mungu peke yake. Yaani tunasimama tunatembea kwa muujiza wa Roho. Kinyume na pale ni marehemu ambao tulikishasahauliwa. Lakini kwa sababu ya Roho, nakumbuka baba alikuwa anatupenda sana watoto wake. Alifika mahali akasema, watoto wangu jamani, kwa sababu kuna wachawi watawaloga. Baba mpaka alitupeleka kwa waganga tukachanjwa chale za ulinzi. Na mimi nilichanjwa. Nilichanjwa na mdogo wangu akachanjwa, tukachanjwa eti chale za ulinzi ili tunapotembea kule wachawi wasituloge. Lakini kwa bahati mbaya kwenye mazingira yale yale nililogwa. Na chale ninazo, nililogwa. Ilikuwa nusura hivi niondoke. Tulikuwa tunacheza na binti mmoja, tunacheza, bahati mbaya nikamkanyaga akaumia. Kale kabinti kalikuwa kanakana bibi yake. Bibi yake ni mchawi kutu. Unajua uchawi una grade, unatofautiana. Ni kama vile upako unatofautiana. Na uchawi uko hivyo. Kuna wachawi akikutazama hivi unapotea duniani. Hivi hivi ukikutazama tu hivi haupo duniani. Taarifa zako zimepotea. Watakutafuta kote, umehamishwa tu. Wachawi wengine mpaka wajifungie mahali waanze kupiga mahesabu ya namna ya kurusha mabomu. Wengine wanatembea na mabomu yako mdomoni. Yaani wamejikoki saa zote. Na walokole wako walokole wamejikoki. Nalikumbuka ni jamaa langu mmoja Arusha, nilikuwa nikitembea limejaa roho. Yaani hata ukilivizia ukilishtua tu, hey, utashangaa raka paka shaka. Linaanza kunena kwa lugha. Yaani wenyewe ukilishtua halisemi Yesu na Maria. Lenyewe linaanza kunena kwa lugha, linafurika, linanena kwa lugha, linanena kwa lugha, linanena kwa lugha, linanena kwa lugha. Ilikuwa ni kawaida yake, ilikuwa limefurika kila saa. Yaani lile jamaa nalipenda. Sasa yule binti nikamkanyaga, alienda kunishtaki kwa bibi yake. Usiku ule sikulala, nilipigwa usiku kucha na watu nisiowaona. Ulishawahi kupigwa hata kofi moja na mtu usiyemwona? Linauma. Hebu niambie, umekaa tu hivi unasikia sasa kofi la namna hiyo kwanza hata huwezi kujua linatokea kaskazini au kusini, linatoka magharibi au mashariki. Yaani umekaa tu umetulia, hata kukinga huwezi. Yaani nilitandikwa, nilipigwa usiku. Asubuhi ninaamka, damu zinanitoka puani, hazikatiki. Mama aliponitazama, mama naye ni mtu wa dini, akanibeba. Mama amemhurumia mtoto wake, akambeba mgongoni. Mama sipigi, akanipeleka kwa mganga wa kienyeji. Ndio msaada wake mama. Akanitua kwa mganga wa kienyeji, akamweka bata pale, akapewa tu dawa pale, nenda akamkorogee, uchome moto kwenye hili kopo, usogeze kwenye pua yake, ule moshi akiuvuta tu damu inakata. Nikarudisha nyumbani, mama akafanya fanya hivyo, akanisogezea lile kopo, nikavuta, hakuna damu kutoka. Mganga na mchawi ni kama ofisi mbili tu, huyu yuko reception, huyu mwingine yuko ndani.
Yaani ni kitu kimoja tu. Sasa baba akaja, yeye alikuwa hayupo, alikuwa ameenda zake kwenye mambo ya kunywa, alikuwa ni mnywaji mzuri. Amekuja amelewa, haelewi chochote, akalala, akaamka asubuhi, anatoka aende tena kwenye unywaji. Mama akamwambia, wewe unaenda wapi? Akasema kwa nini? Akasema Christopher anakufa. Unaenda kwa nini? Mtoto anaumwa, wewe umetekeza mapombe tu. Kwa sababu yeye ameshafanya jitihada zake kunipeleka kwa mganga wa kienyeji, sijapona. Mama huyo, baba akaja. Alipokuja akaniambia, vipi Christopher? Hata kuongea siwezi. Alipotazama akaniangalia, akasema, hala! Nikamwona kabisa mzee amebadilika. Kuna nini? Nikaanza kutafuta sasa maneno nijieleze. Baba, nikaanza kumweleza. Nilikuwa nacheza na fulani nikamkanyaga, akanishtaki nyumbani naamini. Usiku nimepigwa baba. Nani? Fulani. Yeye baba hakunipeleka kwa mganga wa kienyeji. Baba yeye aliingia ndani. Alipoingia ndani nikaona ametoka ameshika panga. Akafika pale akasema, umesema ni nani? Nikamwambia, akaishika panga akaiweka hapa hivi. Amevaa na koti yake akaondoka. Akasema, naondoka mwanangu, ngoja nije. Ngoja nikakutafutie dawa. Akaenda. Alipofika kwa yule bibi akasema, bibi akasema, karibu mzee Ntoga, karibu, karibu. Akasema nimekuja kwa shari leo. Kwa nini baba? Mwanangu hali yake ni mbaya. Akifa Christopher, ama zako ama zangu. Akaichomoa panga. Akaipitisha kwenye jiwe. Hakuna watu waoga kufa kama wachawi. Yaani ni waoga kwa sababu hawana hatima njema. Hawana hatima inayoeleweka. Yaani wanajua kabisa tukiondoka hivi ndio tumeondokewa. Hali yao ni mbaya. Yaani akasema mzee Ntoga, mtoto hatafanya kitu chochote. Jamani, yaishia hapo hapo, hatafanya. Akasema sitaki maelezo. Mzee ameshaondoka zake. Kapitisha tu panga kwenye jiwe ameondoka. Kwani nichukua langu? Mbona damu zote zilistop? Zote panga la baba liliniokoa. Haleluya. Yaani hapo sijakutana na Yesu bado, lakini panga lilinisaidia kunisukuma mbele kidogo. Nilipokuja nikaokoka nikampata Yesu. Wow. Alo, alo. Yaani Yesu ni mzuri. Alafu nikajaa na Roho Mtakatifu. Nikaja nikaenda nyumbani nikakutana na yule bibi. Bibi aliponiona tu akasema, "Hey, Kristo umekuwa?" Nikasema kwa neema ya Mungu. Umekuja lini? Nikasema nimekuja tu jana. Hey. Bibi akaondoka, nikamwambia karibu. Akaondoka zake. Yaani hatujagombana. Kashachukia. Kuna watu wakikutazama tu kwa sababu biashara yako imenyooka wanachukia. Kwa sababu mnapiga mnagonga na mume wako, kaa, watu wanajikwaa. Wengine walali wanatafakari. Yaani kabisa wananunuliana soda. Wanakunywa soda yani. Halafu wanacheka. Unajua kuna watu wanatamani ndoa yako isambaratike. Oh, juu tu. Kuna watu wanatamani uwe kichaa, oh, juu tu. Kuna watu wanatamani uharibikiwe, oh, juu tu. Dawa nzuri ya kukusaidia ili uendelee kubakia katika hali ya usalama. Jaa Roho, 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 jaa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio dawa tosha. Watasema, wewe utaendelea kutoboa. Watasema, watakuloga, haulogeki. Watakufanyia vya kukufanyia, uko vile vile, maana yuko ndani yako aliye mkuu kuliko wao. Simama mahali ulipo, muda haututoshi. Simama mpendwa wangu, simama tuende tukamshukuru Mungu jioni ya leo. Tunajiandaa kwa ajili ya ibada ya kesho. Kesho ama zako ama za Mungu. Kesho asiye na mwana na aelekee juu. Kesho tunatamani Bwana asikupite. Jioni ya leo nataka nikwambie, angalia kuna kitu gani kati ya hivi vichache ambavyo nimevisema viko sehemu ya maisha yako. Mwanangu, hivi ni vya kushughulikia, hivi ni vya kuondoa. Uhitaji kuwekewa mkono. Wakati mwingine ukiviondoa hivi, Roho huyo hapo, baraka za Mungu ziko hapo, kipawa cha Roho Mtakatifu kitakuja automatically. Ni wewe tu uondoe dhambi yoyote ambayo ipo kwenye maisha yako, uiondoe. Mwambie Yesu, yeye anasamehe, yeye anaondoa dhambi, yeye anasema ungameni dhambi zenu na kuombeana ili mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki ni lazima uwe mwenye haki ili uweze kupewa, lakini lazima pia uondoe hali ya kutokuamini. Mwambie Yesu.
Nipe imani, niongezee imani, ondoa hali ya kutokujali, ondoa hali ya kutokujali. Sikia mafundisho haya, ndani yake ina msaada, ndani yake ina elimu, ndani yake ina uwezesho, ndani yake kuna power. Ni shauku yako, ni hamu yako, ni njaa yako, ni kiu yako. Aliye na kiu na aje kwangu anywe maji, maji yatakayekata kiu, yatakayoleta mito ya uzima ndani yako. Naomba sogea mbele kama unaweza, sogea mbele ili tuhitimishe kwa pamoja. Nataka nikwambie, hata kama una magonjwa, unasumbuliwa pia na magonjwa, kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu magonjwa yanaponywa, magonjwa yanaondoka. Hata kama kuna nguvu za giza zinaondoka kwa jina la Yesu. Yesu anakuwepo, wewe tu ni wewe tu. Rekebisha njia zako, fungua milango, usimfungie Mungu nje, usimfungie Roho nje. Fungua mlango, achilie maisha yako, mwambie Yesu nirehemu, mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nitakase, mwambie Yesu nipe kujali, nipe kutilia maanani, mwambie Yesu akupe kumaanisha. Acha mizaha, acha kutokujali, acha kupuuzia, acha mtazamo mbaya. Yesu anakutazamia akufanye kuwa chombo chake, akufanye kuwa silaha yake, akufanye kuwa rungu lake. Kiu yako, hamu yako inatosha kabisa kumfanya Yesu aruhusu ukombozi uje juu yako, hata kama kuna nguvu za giza zinaondoka kwa jina la Yesu. Mapepo yanaleta udhaifu, yanaleta maisha ya kuhangaika, maisha ya kuteseka, maisha ya magonjwa yasiyoisha. Magonjwa mengine nyuma yake kuna roho, nyuma yake kuna roho mateso, roho uonezi. Wakati mwingine umeolewa, upo kwenye ndoa, ni tasa, haushiki mimba, haushiki ujauzito. Kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu unafunguliwa, unawekwa huru kwa jina la Yesu. Fungua moyo wako, jiachie kwa Bwana. Nataka uombe, nataka uombe, usinyamaze kimya. Fungua kinywa chako, ombeni na mtapewa, omba utapewa, omba utapewa. Maanisha, tamani, imba shauku, mwambie Yesu, niguse leo, usiniache leo. Mwambie Bwana, gusa maisha yangu, ondoa takataka ndani yangu. Anza kuomba msamaha, omba rehema, omba msamaha, fanya maandalio. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kwa jina la Yesu.
Wakati ni sasa.
Ropokosaka, yandarabakasaka, ropokosokorobo, yandarabakasaka.
Ni wakati Bwana
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
wa kubadilishwa, ni wakati Bwana ni wakati wa kuinuliwa, ni wakati wa kwenda Bwana katika dimension nyingine, ni wakati wa kuongeza Bwana, wa kuongeza viwango vya kiroho, ni wakati wa kukuamini, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kujali, ni wakati wa kuongeza imani.
Kila aliye na kiu na apokee, kila aliye na kiu na apokee, kila aliye na kiu na apokee. Pokea mwanangu, pokea mpendo wangu, kwa jina la Yesu. Lamarabakosika, ropokosoko, ripakasaka, yandorobokosika, yandarabakasaka, rapokosoko, ripopoposaka. Tunapita kukuombea, tunapita kukuombea, na sisi tutakuombea, lakini shauku yako, imani yako, hamu yako, kiu yako, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea kipawa, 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 kipawa. Okarabasaka, yandorobokoseke, ripapapapapasa, yandorobokosika, yandarabakasaka, yandorobokosika, ripapapasaka, yandarabakoseke. Yesu akubatize, pokea sawasawa na maandiko kwa jina la Yesu.
Baba,
Ropokoseke, rapakasaka, yandarababosaka, kwa damu ya Yesu. Ropokoseke, yandarabakosika, yandarababosaka, kwa damu ya Yesu.
Katika maisha ya watu wako Bwana,
Ropokoseke, rimandarabakosika, yanakubatiza, ujae Roho, ujae Roho, fungua kinywa chako. Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Yeye anakuvika, yeye anakuvika, anakuvika uwezo utokao juu, hautabaki kama ulivyokuwa. Yeye anakupa neema, Sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana kuweke huru, Bwana kuweke huru. Mahali palipotolewa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Bwana kuweke huru. Pokea hii karama, pokea hiki kipawa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ropokosoko lipakasaka yandarabakasoko ropopopoposi rikakakakaso yandarabakosika ropopoposika yandarabakosika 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 ropokosoko yandarabakosi yandarabakosi yondorobokosika yandarabakosika yandarabakosika ropokosoko.
Landa saika likarababoseka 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 likarababoseka. Bwana kutupe, Bwana kupe haja ya moyo wako, Bwana kupe haja ya moyo wako, Bwana kutupe, Bwana kufanikishe, Bwana kurehemu, Bwana kujaze, likarababoseka, Bwana kutupe, nguvu za Bwana zikujie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana akubatize, Yesu akujaze nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake zije juu yako. Bwana akupe nguvu zake, maarifa yake, ndoto zake.
Pokea uwezesho, pokea uwezesho ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Ropokosoko ripakasaka yandarabakasa yondorobokosika. Kwa damu ya Yesu, kisima cha maji kisitoke ndani yako. Maji yaliyo hai, maji yaliyo hai, mito itoke ndani yako, mito itoke ndani yako, mito itoke ndani yako, mito itoke ndani yako, mito ya Roho, mito ya Roho, kwa jina la Yesu.
Macho ya Bwana yakuangazie, neema ya Roho Mtakatifu, neema ya Roho Mtakatifu, Bwana kutokee katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Yesu, Yesu, Yesu.
Ropokoseke rapakasaka rapakasaka rapakasoko yandarabakosika ropokoposi yandarabakasa rapakasaka.
Ikaribabusaika, likarababusaika, likarababusaika, tasai, lusaikarababusaika, tasaika, landasaikarababusaika, lusaikarababusaika, tasai.
Pokea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana akupe neema, Bwana akupe neema. Yesu akujaze, Yesu akubatize, Yesu akuvike uwezo utokao juu.
E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, tenda jambo jipya, fanya jambo jipya.
Yesu akujaze nguvu zake, akupe roho ya ufahamu, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya nguvu, roho ya uweza.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, onekana Baba, jidhihirishe tena Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Pokea sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea sasa.
Bwana jidhihirishe, Bwana tenda jambo jipya, Bwana badilisha maisha, badilisha Bwana, badilisha Bwana, tenda jambo Bwana.
Orabakasa yondorobokosi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Likarabaseka, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, onekana Roho Mtakatifu.
Pokea sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ropokosoko rapakasaka yandarabakosika. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu akubatize, Yesu akujaze nguvu zake, uwezo wake, neema yake. Pokea sasa katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Pokea nguvu, pokea uwezo, pokea neema, pokea kipawa, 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 dabo, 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 dabo.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, achilia kipawa, achilia nguvu, achilia uweza Bwana. Baba, tunakuhitaji, watu wote tunakuhitaji, watu wote tunakuhitaji, kanisa zima tunakuhitaji.
Pokea, pokea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, onekana, Baba, jidhihirishe, Baba, fanya jambo.
Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Ropokoseke, rapakasaka, rapakasaka, ropokobosika, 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 rapakasaka, ramatarabakosi, ripopoposi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho wa neema, Roho wa Bwana, Roho wa Kristo. Likaraboseka, likarabaseka, likarababoseka tasei, likarababoseka toseka, lando seka likarababoseka taseka.
kwa damu ya Yesu. Ropokosoko, rapakasaka, rapakakaso, ropopoposi, onarabakasi.
Ondoa hali ya kutoamini, ondoa hali ya dhambi, ondoa hali ya dharau, ondoa hali ya kutojali, ondoa Bwana, ondoa vipingamizi vyote, ondoa vipingamizi vyote, ondoa vipingamizi vyote katika jina la Yesu.
Bwana akupake mafuta thabiti, uwezo mpya, pokea maradufu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea sasa, pokea sasa. Bwana akubatize, pokea kipawa, kipawa. Yes, yes, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ropokoseke, rapakasaka, yandarababasi, yondoroboboti, yandarababasi, yandarababasi, rokokoseke, yandarabakosika, yandarababosika. Pokea, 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 pokea. Yesu akubatize, Yesu akujaze, Yesu akuvike, Yesu akuvike, Yesu akuvike, Yesu akuvike, uvike uwezo utokao juu, upate mafuta yatokayo juu, uvike uwepo wa nguvu zake kwa jina la Yesu.
Ni masaa ya kujiliwa. Oh, ikasaika tasaika. Baba, Pentekoste hii ikapate kuwa ni wakati sahihi kwa kila mshirika, kwa kila kiongozi, kwa kila mshirika, kwa kila muumini. Bwana, ni wakati wa kujiliwa, ni wakati wa kujiliwa, ni wakati wa kujiliwa. Onekana Bwana, onekana Bwana, onekana Bwana, onekana Bwana, tenda Bwana, ponya Bwana, ponya Bwana, achilia Bwana uwezo wako, mamlaka yako, nguvu zako, nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, tujaze tena. Ndio Bwana, tumejazwa, lakini tujaze tena. Tunahitaji kila siku Baba, kila saa Baba, tujaze kila wakati, kila saa. Onekana Bwana, tena fanya Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ulikarababoseka mando saikarababosekatasai. Weka kiu na hamu, weka Bwana kiu, weka kiu na hamu, shauku Bwana ya kumtaka nguvu, kutaka nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kila mmoja wetu Bwana anakuhitaji wewe, anamhitaji Roho Mtakatifu. Tusaidie Bwana, tuondolee vizuizi vyote, tuwezeshe Bwana, ondoa dhambi katikati yetu, ondoa dharau katikati yetu, ondoa hali ya kutojali, ondoa hali ya kutoamini. Oh, rabasaika pasaika baba rasaika, mafundisho umekwisha kutupa Bwana, maombi Baba tunaendelea nayo, weka Bwana kiu ya maombi Baba katika maisha yetu. Likarababusaika likarababusaikatasa likarabasaikatus lusaikarababusaikatasaikatasai orikasaikarababsaikatose lusaikarababasaikarababusai likarababasaikatosaika olabosaika andasaika. Mungu kama wewe,
Oh,
wewe ndiwe